Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Leo ni siku yetu ya tatu na kesho ni siku yetu ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na ajenda hii na leo tunaenda kuwa na wakati mzuri sana wa kwenda kumwinulia Mungu wetu aliyetukuka ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeendelea kupata jumbe mbalimbali, lakini kuna moja ilinifikirisha sana. Bwana Yesu asifiwe. Kabla sijasoma mstari wa Biblia, apewe mic atuelezee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sitaambia ndugu yangu. Simama utuambie ndugu yangu. Tupe ile experience. Nataka upate hii experience ili uone na ubebe umakini wa kile tunachoenda kukifanya leo cha kumwinulia Mungu ibada ya matengenezo.
Shalom kanisa. Jana wakati mtumishi anafundisha, mwishoni pale alisema tuchukue sadaka na tuchukue bahasha kwa ajili ya sadaka ya leo. Nikachukua sadaka bahasha mbili, moja nikasema hii ni ya kwangu, nyingine nikachukua kwa ajili ya mke wangu. Nikayatoka vizuri kabisa, nikafika sehemu niliyopaki gari nikaweka. Fika nyumbani nikaichukua na vitu vingine nikaeka. Nilipofika asubuhi sasa naichukua ili niweke sadaka yangu niene kuinenea, zile bahasha sikuziona. Na hivi vitu vingine vyote vipo.
Umeelewa? Kachukua bahasha wapi?
Kanisani.
Kanisani. Kachukua bahasha kwa ajili yake na kwa ajili ya, endelea.
Basi nikashangaa sana, nikajiuliza kwa nini vitu vingine vipo, sijaibiwa, hakuna mtu aliyeingia, na hata mke wangu hakujua zile bahasha ni za nini, useme hata ameziweka. Basi ikabidi asubuhi nimpigie baba simu nimueleze. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo nikajua sasa hapa kuna kitu. Kama mpaka ile bahasha ya kuweka sadaka inaweza kupotea, si kitu cha kawaida. Hili somo ni muhimu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mmemwelewa hapo? A lot of our issues, shida zetu nyingi ni za kiroho, ila sisi tuko kwenye zama ambazo watu wengi mnalianzishaga la kiroho alafu hamlimalizagi. Sawa eh? Yaani tuko kwenye zama ambazo shetani tunamzidi kwenye kutafuta, na yeye kuna mahali ambako anasema no, hawa nawawekea full stop, hawatazidi zaidi ya, kwa sababu kuzimu anajua Mungu inapofika saa ya ibada macho yake yanafunguka kwa ajili ya moyo ambao umeamua kugeuka na kumwinulia yeye ibada. Kwa hiyo kitu ambacho shetani anatupiga nacho ni kutuondolea nafasi ya kumwinulia Mungu wetu ibada, kwa sababu shida zetu nyingi zina uhalali. Matatizo yetu mengi yana uhalali. Kwa hiyo kama yana uhalali, ni lazima yaondolewe kwa ibada, kwa sababu ibada ndio final say. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Sasa kwa nini tunalianzishaga liishi? Kwa sababu wanadamu tumeumbiwa kuchoka. Sawa? Wanadamu tumeumbiwa kuchoka. Ndio maana sisi wanadamu ni wachache Wenye stamina. Mwanadamu anaweza kukwambia it is well, ni salama rohoni kwangu, lakini baadaye akikaa hamna salama, ni moyo unalipuka maumivu. Pamoja ukikaa naye anakuambia ni salama. Ndivyo tulivyo. Kwa hiyo adui anajua utulivu wa ndani ukiondoka, hakuna ibada inayofanyika. Ibada inafanyika panapokuwepo na utulivu wa ndani. Mungu ni sawa na baba yako wa kimwili. Baba anapoona mtoto wangu anasema sina alternative nyingine, nisipomlipia ada ya shule aende shule. Baba huwajibika kwa ajili ya mtoto wake. Huyo ndio Mungu wetu. Na uwajibika wakati gani? Pale ambako moyo wa mtu unapondeka katika utulivu, pasipokuwa na shaka wala mawaa. Pale ambako moyo unamwambia Mungu, sina Mungu mwingine nayemtazamia, sina Mungu mwingine, ukiniacha wataniharibu, ukiniacha watanimeza, Mungu sina mwingine. Pale ambako uko katika hali mbaya, lakini unamwambia sina mwingine, yeye anapoona katika moyo wako umempa nafasi ya kwanza, na yeye huwajibika kutokana na nafasi ambayo umempa. Mnaelewa? Mnaelewa? Mungu hanaga shida na mtu ambaye anamfanya by the way. Hata wewe tu mwanadamu, mwenzako akikufanya by the way, kuna umaana unamuondoa. Si ndio jamani? Si ndio? Tumesikiza karibia story 4 hapa. Zote ukiangalia ni kuna kitu kimeguswa. Kina kitu kimeguswa. Huyu ameguswa asiende nje ya nchi. Yule wameguswa kwenye ndoa. Huyu anapambana na issue ya afya. Huyu issue ya kuvuka, mpaka wameficha zile bahasha. Ukisikiliza unaweza ukafikiri ni story, lakini ni maisha. Sasa leo tunaenda kufanya nini? Leo tunaenda kushughulika specific na kitu ambacho kimewekwa wakfu kisifanyike kwenye maisha yenu. Nirudie tena. Leo tunaenda kushughulika na kitu ambacho kimewekwa wakfu kisifanyike nyumbani kwenu. Kuna vitu vimefanyika kwenye maisha yenu, havipo, vimeondoka. Maana yake hamkumilikishwa, ndio maana vimeondoka. Kuna vitu wengine havijawahi kutendeka wala kufanyika kabisa. Na kuna wengine leo unajiona umevuka kwenye hiyo njia, kumbe wanasubiri tu wakati, saa na wakati, saa na wakati, saa na wakati. Hakuna mtu ambaye historia yake ilinishangaza kama Gideon kwenye Biblia. Gideon ni mwanaume ambaye alivunja miungu ya Baali na aliheshimika, lakini mwisho wake uliishia vibaya. Mwisho aliishia kuinua ibada ya watu kuabudu miungu tena. Kwa nini? Waliwekwa wakfu ya kwamba hawatatoka katika mungu wa Baali. Kwa hiyo mungu wa Baali alikuwa anajua huyu ametukana, lakini kuna siku ataturejea. Leo tuna watu wengi waliokuwa moto wa kuotelea mbali kwenye kumtafuta Mungu, wakaenda wakaenda wakafika mahali wakagota. Eiza kwa vitu kupatikanika kwao, wakajua ishafanyika kwao, au kwa kupuuzia kanuni za kiibada, au walipovuka wakaacha kuinua tena ibada ya ulinzi kwenye kile ambacho wamevuka nacho. Hebu mwambie mwenzako nilichokisema.
Nisomee Yoshua, tuingie kwenye ibada hii. Tatuchukua kama 1 hour hivi. Oh. Yoshua 7:11 mpaka 14.
Kitabu cha Yoshua sura ya 7 mstari wa 11 mpaka 14. Neno la Bwana inasema, Israeli wamefanya dhambi, naam, wamelivunja agano langu nililoagiza. Naam, wametwaa baadhi ya vitu vilivyowekwa wakfu, tena wameiba, tena wameficha na kuvitia pamoja na vitu vyao wenyewe. Ndipo saa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao.
Maandiko yanasema Israel wamefanya dhambi, wamechukua kilichowekwa wakfu. Biblia inasema kwa sababu hiyo hawataweza kusimama mbele ya adui zao. Mungu mwenyewe anakiri wazi na dhahiri kwamba tunaishi kwenye dunia ambayo ni vuta ni kuvute. Hakunaga kinachokuja kwa kujileta. Tusifarijiane. Narudia tena, hakuna kinachokuja kwa kufanyaje? Kwa kujileta. Hiyo tusifarijiane. Hawa Mungu anawaambia kwa sababu wamechukua kilichowekwa wakfu, hawataweza kusimama mbele ya adui. Maana yake ili Israel wafanikiwe kwenye ule mji wa Ai, maana yake ili wanatakiwa wakampige Ai ili wamiliki Ai. Chochote ambacho unataka kukimiliki au kuwa nacho, maana yake hapo there is a process, kuna mchakato wa kupambana ili kije kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu hiyo Israeli hakuna mahali popote watakapoenda kusimama mbele ya adui na wakafanikiwa. Kuna vitu ambavyo viliwekwa wakfu visije kwako. Kwa hiyo hata kama huyo adui nguvu yake ni chache sana, hata kama huyo adui ana uwezo mkubwa kuliko wewe, utakapoenda mbele yake atakushinda. Kwa nini atakushinda? Kuna uhalali. Endelea.
Ndipo saa wana wa Israeli hawawezi kusimama mbele ya adui zao, wakawapa visogo adui zao, kwa sababu wamelaaniwa.
Kwa sababu wamelaaniwa. Maana yake ni hii. Kwa nini una fedha unataka umsomeshe mtu ambaye amewekwa wakfu asisome? Unashangaa unapomlipia ada yeye ndipo hela yako inaisha. Unashangaa unatakiwa usaidie ndugu, unapomsaidia ndipo uchumi wako unakata. Unashangaa kuna mtu akiingia tu kwenye maisha yako ili mfanye kitu cha pamoja, ndipo vitu vinaharibika. Unashangaa unaenda kwenye location moja, eneo fulani kwa ajili ya kujenga, ndipo uchumi unakata. Kwa nini? Kile kiliwekwa wakfu, wewe unapoenda kukigusa, maana yake unaenda kugusa laana. Laana ni kinyume cha baraka. Kinapoguswa kitu ambacho kilitengwa kwa ajili ya matumizi fulani, maana yake ni hii: unapogusa kitu ambacho hakikupaswa kutumiwa kwa matumizi ambayo ndani yako unasikia sauti ni cha kwako, tumia hivi. Unapokigusa kinyume na taratibu, kinachofanyika kwako wewe ni laana. Wangapi wanaelewa mpaka hapo? Endelea.
Mimi sitakuwa pamoja nanyi tena, msipokiharibu kitu kile mlicho nacho kilichowekwa wakfu.
Mungu anasema mimi Mungu sitakuwa pamoja na nyinyi mpaka kile ambacho kimewekwa wakfu kirudishwe. Sasa unaweza ukawa umemkiri Yesu, Alafu laana ipo. Biblia inasema laana isiyokuwa na sababu haiwezi kumdhuru mtu, haiwezi kumpata mtu. Sasa hapa wewe unapambana, yani unapambana uishi maisha ya ubora zaidi, wakati kwenu mliwekwa wakfu muishi maisha ya chokest. Kwa hiyo wewe unapopambana, badala ya uone baraka ni laana inazidi kuongezeka. Badala ya uone wema wa Mungu, mabaya ndio yanazidi kuongezeka. Alafu kumbe na Mungu na yeye anakuwa hayuko na wewe. Kwa hiyo unaweza ukawa umeokoka, unapambana uguse njia ambayo nyinyi mliwekewaga wakfu na miungu, na Mungu alipoona mmewekwa wakfu na miungu, Mungu akasema no, katika njia hiyo sitakuwa pamoja na yeye. Kwa hiyo wewe kila siku naomba Mungu tembea na mimi, Mungu enda nami, tembea nami. Mungu anasema no. Kwa unashangaa kwenye vitu vingine vyote Mungu amekukirimia, lakini hicho kitu Mungu hajakukirimia nacho, hayupo pamoja na wewe. Kwa nini? Wangapi wananielewa mpaka hapo? Hawa Israel wamepigwa Ai watu 2000 3000. Yoshua anarudi kumuinulia Mungu ibada, anarudi kuinua ibada. Mungu anamwambia kuna laana nimeiachilia, na mimi Mungu siko pamoja na nyinyi. Kwa nini? Kuna kitu ambacho viliwekwa wakfu, Akani amevitumia kinyume na matumizi na makubaliano, amevificha. Huyu ni Yoshua aliyepewa jukumu la kuangalia makabila 12. Alafu Mungu anamwambia hivyo. Alafu sio Israeli wote waliokosea, ni mtu mmoja aliyekosea, anaitwa Akani. Alichukua kitu kilichowekwa wakfu. Sikiliza, unaweza ukaondokea kwenye familia inayonuka umaskini kabisa. Unajua kuna familia zinanuka umaskini, eh? Sawa. Alafu ukienda kusoma kwenye tafsiri za tajiri, ukienda kusoma tafsiri za umaskini na tajiri, alafu ukiangalia sisi tunavyotafsiri huku ni vitu viwili tofauti. Sasa unasema Mungu, ninaomba mimi huu maskini huu usikae, unang'ang'ana, piga huwa galagaza, kufa kufa, njia inafunguka. Alafu pale ambako mwangaza unatokea, angalau unakuwa na chombo cha usafiri, una magari yako, watoto wako nao wanasoma, yes of course, yes, yeah, daddy, mami, shule zinabadilika kidogo. Alafu ndo unashangaa sasa unaanguka. Kwa nini unaanguka? Utafanikiwaje wakati huku mnatakiwa muwe chokesti? Kwa hiyo unarudi katika hali mbaya zaidi. Kwa nini unarudi katika hali mbaya zaidi? Nenda leo, watu wengi wana wito wa kufanya biashara, zinaanza kwa kasi, baadaye zinaharibika. Unakuta Mungu alivyowatengeneza, aliwatengeneza muwe wafanya biashara, lakini kule katika familia hamkuachiliwa neema ya biashara. Kule kuna kitu ambacho mliwekwa wakfu mkifanye. Sasa wewe ndani yako kuna sauti ya Mungu, fanya biashara, lakini kule miungu ambako ulikabidhiwa na wewe na ukawekwa wakfu haitaki mfanye biashara. Sasa ni hivi, Mungu anaangalia umesajiliwa wapi. Kuokoka ni unapata nafasi ya kwenda mbinguni, lakini kuna vitu viliharibika. Kwa hiyo unapookoka ni lazima uinue ibada ya matengenezo ya vitu ambavyo viliharibiwa. Wangapi wanaelewa mpaka hapo?
Na mfano wa mwanangu mmoja amekaa pale. Yeye ni kati ya wanawake wasomi nchi hii katika taaluma fulani ya kuendesha vyombo fulani. Sasa usifikiri kuendesha magari, magari kila mtu anaendesha vyombo. Na unajua vyombo ni ndege ambacho si kila mtu anaweza akafanyaje? Sio kila mtu ambaye anafanyaje? Akaendesha. Na nini kingine? Na meli. Acha boti. Boti hata wewe ukiamua kwenda kuendesha baharini kule weekend, ukanunua boti yako mwenyewe ukajifunza. That's a luxury, sio? Meli. Lakini akiwa katika afanye practice ya mwisho, apewe license ya kuqualify kuendesha duniani popote, akaanguka ghafla. Sio kuanguka kushindwa mtihani, ugonjwa wa kuanguka. Sasa huwezi kupewa lile chombo ukianguka katikati ya maji. Si wanaofia unaweza ukatengeneza episode nyingine ya Titanic. Kwa hiyo alivyorudi Tanzania kwa huruma tu akafanyika kuwa tu lecturer kwenye chuo cha hivyo vitu katika nchi hii. Kwa tunaomba, namwambia hapana, lazima tuombe urudi kule ukaqualify upate license yako. Lakini ni nini? Kwao wanawake wamewekwa wakfu wasifanye vitu vyenye utisho. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo laana inapokuwepo, eza ni Mungu anaiachia au miungu wanaiachia. Mungu anasema no, sitakuwa pamoja na wao. Yoshua anasema Mungu, katika hili. Soma tena mstari unaofuata. Nipe dakika 10 namaliza, tumuinulie Mungu wetu ibada.
Mstari wa 13. Haya, inuka uwatakase watu, ukaseme, jitakaseni muwe tayari kesho. Maana Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kitu kilichowekwa wakfu kiko katikati yako, e Israeli.
Angalia. Anasema nini tena? Rudia hayo maneno. Inuka,
Haya, inuka uwatakase watu.
inuka uwatakase watu, ya kwamba Yoshua, nataka ibada ya matengenezo ili watu watakasike, kwa sababu wameharibu. Kama wameharibu, nimewapokonya. Mimi Mungu nilikuwa na uwezo wa kusababisha washinde. Sikiliza, iko unachokitafuta kiko under control ya Mungu. Mungu ndio ambaye aliona hii dunia ni tupu, akaweka roho wake, akasema pale iwe nchi kavu, nchi kavu ikawepo. Akasema pale kiwe hiki, kile kikawepo. Maana yake Mungu tunayemlilia, yeye ni muumbaji, aliumba vyote katika vyote, lakini kwa sababu kuna vurugu zilifanyika, Mungu akakaa mbali, giza ndio likakaa. Kwa hiyo chochote unachokitafuta kiko kwake, lakini hawezi akakirudisha mpaka ibada ya utakaso. Anamwambia Yoshua, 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 mimi fika Mungu najua aliyefanya hivi ni Akani, lakini nimeadhibu wote. Imagine. Imagine. Yaani imagine kuna babu mmoja tu ashalala ashaoza huko chini. Alisema tu hawa wasifurahie maisha, waishi kwa kupigika. Ameshaoza huko chini. Kwa hiyo watu wanapambana, wanainuka. Ukiangalia vurugu hapa na watu aina tatu labda. Kuna wale ambao hawainukagi, kufa kufa, hawainuki. Wakitaka kuinuka, anayetaka kumuinua aidha anahamishwa eneo hilo au anakufa. Wengine ni wanainuka alafu wanapuputika kama majani ya kwenye mti wa maembe ambao uko kipindi cha kiangazi. Wengine wanainuka, inapofika saa wakishike kinaondoka.
Magrupu mangapi? Alafu unakuta aliyesababisha is no more. Hayupo tena. Hayupo tena. Hayupo tena. Hayupo tena. Hayupo tena. Nikasema Mungu anaweza asiinue watu wote katika familia. Hata kama wote mtaokoka, hata kama wote mtakuja kanisani, lakini Mungu anambakisha mmoja ambaye yeye ataweka moyo wa ibada ndani. Akijua kuna hiki atafanya cha kiroho, akijua kuna hiki atafanya cha kiroho, akijua kuna hiki atafanya cha kiroho. Na mimi naamini ndio wewe ambaye uko hapa ili umwinulie Mungu ibada. Wewe leo unaenda kufanya ibada ya utakaso kwa ajili ya ulikotoka. Unaenda kufanya ibada ya utakaso. Mungu anamwambia Yoshua, kawakusanye wote. Mungu anamwambia ni Akani. Akani ndo kaharibu. Akani anaitwa. Yoshua anamwambia Akani, ungama. Maana yake tubu kwa ajili ya hilo. Akani, rejesha. Maandiko anasema Akani na nyumba yake yote wakauawa. Kwa nini waliuawa? Amri ya kitu kilichowekwa wakfu, anayethubutu kukishika, mauti inaenda juu yake. Ndio maana watu wengi hapa changamoto zetu ni vitu kuharibika na kufa, vitu kuharibika na kufa, ni vitu kuharibika na kufa. Kwa nini? Chochote ambacho kinawekwa wakfu kinabeba chochote kinachowekwa wakfu kina kibebeo kikubwa cha agano. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Ndio maana jana nikakwambia watoto wa Haruni na watoto wake, mbuzi ililetwa wakaishika kichwa, alafu Musa akatumia damu iliyoko ndani ya yule mbuzi, akatumia masikio, akakabidhi uzao wote wa Haruni, akauweka wakfu. Wangapi wanaelewa mpaka hapa? Mimi nakumbuka siku moja Mbezi kwa Yusufu, miaka mingi kidogo, nimeenda kuhubiri. Kabla sijasimama madhabahuni, ndani yangu nasikia sauti, kijijini kwenu, kijijini kwenu. Kwa nikahubiri. Nilipomaliza ilikuwa ni Jumapili. Jumatatu yake nikapanda basi. Basi linaitwaje lile basi? Sasi. Tasi Limited. Tukaenda kijijini. Fika kijijini, nikaanza ibada ya toba. Toba kabisa ya machozi kwa ajili ya kule kijijini kwetu upande wa baba yangu. Lakini mpaka Mungu akupe maelekezo. Usifanye kama Mungu hajakupa maelekezo. Usije ukaenda kule ukarudi hapo ukiwa uongei, ndugu yangu. Unajua kuna mmoja alienda, anaenda tu namna hii, amefika tu kwenye kichuguu hivi cha kwao pale, joka likatokea. Ah! Alizimia siku 4 hospitali. Nikaenda kulia na toba. Lia na matengenezo na Mungu. Lia na matengenezo na Mungu. Kwa sababu ninaamini yale maombi kuna mahali yalinivusha kwenye maisha yangu. Siku zote katika toba na rehema Mungu waga hanyamazi. Kwa sababu ni maombi ambayo lazima huruma yake iinuke kwa anayefanya ile ibada. Fikiria Yoshua ndiyo kiongozi. Kiongozi yoyote ndani yake anatamani watu wake wawe salama. Anakuja kuambiwa wameanguka watu 2000 3000 na tumeshindwa kuchukua mji wa Ai. Maana yake hadui tumeshindwa kumuondoa. Yoshua hajui ni kwa sababu gani. Mungu anamwambia Kuna kilichowekwa wakfu kimeguswa. Tuko kwenye kizazi ambacho au nyakati ambacho tunapenda tufanye zaidi. Si kwa sababu tunapenda tu tufanye zaidi, ni sauti ya Mungu kwetu ya kwamba lazima tuwe navyo vingi zaidi. Kwa hiyo ile sauti inatutesa. Sasa kama ile sauti inatutesa, tunapojaribu kuinuka tunashindwa kuinuka. Kwa sababu gani? Kuna kitu kilichowekwa. Kuna binti yetu mmoja hapa ni mchoraji, alistaki kabisa kwenye shule. Ni nini? Uzaliwa wa kike wamewekwa wakfu, watapataje degree ya miaka 4 sijui ya kuchora chora ramani na nini, kuchora ile michoro kontua nini. Mlokimbia geography mnaelewa eh? Lakini baada ya maombi amemaliza, matokeo yake ni mazuri. Kuna nyimbo tunaimbaga, tukimaliza kazi tutavikwa taji. Sasa sio taji la kule mbinguni, mbinguni hatuendi kwanza, bado tupo tupo. Uende wapi saa hizi jameni? Bado tuko tuko. Yaani kweli tu nife, hata watesi wangu hawajajua Mungu wangu yupo, niende wapi? Unajua mimi nakwambia kabisa, nakuhakikishia kabisa, nakuhakikishia. Nimekutana na mtu ambaye alienda akajenga kwao nyumba ya maana, mafundi kawatoa Dar es Salaam, shusha kontena. Ile siku ameizindua nyumba, akarudi Dar es Salaam, kashuka tu airport, kaingia kwake ndani, akutembea tena. Nini? Unakuja kujenga kitu cha maana hapa. Nimekutana na kesi ya mchungaji mmoja, watoto wake wote anawasomesha nje ya nchi, lakini wakifika mwaka wa mwisho akili zinaruka. Anampeleka mtoto airport. Imagine, yani imagine wewe tu kusoma mpaka usomeshe uchangiwe changiwe, unapambana unaweka maji kwenye korobaji. Kuna mtu anabembelezwa anapelekwa nje ya nchi kwenda kusoma, lakini anafika kwenye ile nchi, akifika tu pale arrival pale pale aenda kubadilisha ticket, anarudi Tanzania, anawapigia nimerudi after 2 days. Nini? Sitaki kusoma. Nini huyu? Nini? Ugomvi ni nini? Baba yake alienda kinyume na utaratibu. Waliowekwa wakfu kuwa wakuu wa familia ni watoto wa kwanza. Babu yeye huyu mchungaji hakuwa mtoto wa kwanza, ni mtoto wa tatu. Sasa kwa kuwa yeye maisha yake ana address na mzigo unasoma, baba mtu akasema wacha niache familia salama kwa huyu. Kwa hiyo na yeye hakujua kwamba ile ni vita. Kaka yake wa kwanza ambaye anaishi kijijini akamwambia hii nyumba sikupi, ni ya kwangu. Kwa na yeye akaamua kujenga tena, yani vita za kujenga jenga hizi vijijini za mambo. Akaamua ajenge hapo, alishia tu kuweka msingi na kupeleka mabati. Watoto wake wote wamecollapse. Nini? Nafasi aliyopewa ya kuwa kiongozi wa familia iliwekwa wakfu kwa mzaliwa wa kwanza, sio watatu. Sasa matengenezo yanapofanyika ni nini? Mungu huonesha siri. Kuna watu wakati wa maombi haya Mungu atakufungua macho. Utashangaa tu. Utashangaa tu, anakwambia tamka hiki, unakitamka. Tamka hiki, unakitamka. Na saa ibada ya matengenezo sio ibada ya kutoa macho, ni ibada iliyojaa majuto. Unabeba jambo kama ni wewe uliohusika. Unabeba jambo kama ni wewe uliyelitenda. Unajenga jambo. Ona watoto wa mzee Eli waligusa vitu vya madhabahuni, nini kilitokea? Utukufu wa Mungu uliondoka. Utukufu wa Mungu uliondoka. Tunaishi maisha ambayo utukufu mwingi wa Mungu haupo na sisi. Kumbuka, ili wewe ukae mahali ni lazima adui aondoke. Na adui hawezi kuondoka kirahisi. Inapofika saa ya maombi ya rehema, ni saa ambayo Mungu mwenyewe anakubali kubeba adhabu yako. Kwa hiyo kama anakubali kubeba adhabu yako, hahitaji machozi ya watu wengi katika familia. Anahitaji yule anayetambua kweli, atakayemrejea yeye ili vitu vibadilike.
Wangapi wananielewa mpaka hapo? Tuko tayari kwenda kumwinulia Mungu ibada? Sasa sitazamii tena wakati wa ibada na watu wanatembea tembea. Kama tuliani, mwambie Mungu nipe utulivu leo. Nipe utulivu. Sawa? Naenda kukuombea, kukuongoza kwenye haya maombi. Dakika 45 au lisali moja. Vumilia tu, tumechelewa kuanza, sawa eh? Kwa hiyo usiangalie angalie saa. Okay. Wakati wa ibada hiyo tutakuwa tumeshika sadaka zetu. Na ona cha ajabu kwenye maombi haya leo. Kitu kikubwa ambacho Mungu leo kwenye matengenezo atakifanya, ataondoa sana laana kwenye maisha ya watu. Ataondoa sana mauti kwenye maisha ya watu. Akani anakufa na nyumba yake yote. Nini Akani alichofanya? Aligusa kilichowekwa wakfu. Mimi kwenye maisha yangu ya kumtumikia Mungu hakuna eneo nalomwamini Mungu sana kama eneo la toba na rehema. Yoshua anaambiwa katakase watu. Maana yake kabila zote za Israeli wakatubu. Alafu mimi nitawaonesha kilichopo katikati. Kuna mtu leo mimi nakuhakikishia, wakati wa haya maombi Mungu atakuonesha chanzo cha tatizo liko wapi, changamoto ya tatizo liko wapi. And then cross unavuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia ni ibada hizi hizi zilizojaa vilio, machozi, kumaanisha zimebadilisha maisha ya watu. Wanangu, sogeni madhabahuni. Tuko tayari. Nakupa dakika chache kabla ya kusimama. Inamisha kichwa chako chini. Tafakari. Asante Mungu wangu, mimi niliye mtoto wako na mtumishi wako, mimi uliniita ukanikomboa kwa ajili ya wito huu na kazi hii. Najua si kazi rahisi, lakini umeniagiza niifanye. Najua naenda kugusa vitu vigumu vilivyoinamisha na kutesa na kuua maisha ya watu. Lakini Mungu wa haki, wewe uliye tegemeo langu, wewe uliye ngome yangu, wewe uliye msaada wangu wa karibu, wewe uliye jemedali wangu katika safari hii, ninaleta kusanyiko hili watu zaidi ya mmoja. Ninaleta nyumba hii, walioko hapa na walioko nje ya nchi hii, walioko ndani ya nchi hii, ninawaleta mbele ya uso wako. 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 Baba, uliniambia iko ibada uitakayo, iko ibada uitakayo, iko ibada uitafutayo, na ibada hiyo itakapoinuliwa mbele ya uso wako, orika baba shata, orika bashakaraba, orika bashikaradaya, ori amanda ndekea ridarabosoko ridaya Bashinda, ribababa shikara, ribababa shanda, ribababa, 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 ribababa. Baba, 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 katikati ya ghadhabu, Baba, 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 Baba. Baba, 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 Baba. Baba, mbele ya uso wako, mbele ya madhabahu yako, mbele ya uso wako, mbele ya madhabahu yako, mbele ya uso wako, mbele ya madhabahu yako. Mimi niliye kuhani ninasimama mahali palipobomoka kwa ajili ya kusanyiko hili, kwa ajili ya kusanyiko hili. Mimi niliye kuhani ninasimama mahali palipobomoka. Mimi niliye mchungaji ninasimama mahali palipobomoka, si kwa ajili rikataya, bali ni kwa ajili ya matengenezo, kwa ajili ya matengenezo, kwa ajili ya matengenezo juu ya vile ambavyo viliwekwa wakfu, juu ya vile ambavyo viliwekwa wakfu, ambavyo Mungu, ndani kuna sauti, ndani kuna sauti ya kwamba ni vya kwetu, ndani kuna sauti ya kwamba uliviachilia kwa ajili yetu. Lakini wako waliokosea, wako waliokosea kwenye familia, wako waliokosea kwenye koo, na Mungu kaachilia rahana, na Mungu kaachilia rahana, na Mungu kaachilia rahana. Lakini siku hii ya leo, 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 mbele ya uso wako tumekimbilia, mbele ya madhabahu yako tumekimbilia. Robo shana rabasat. Watenda kazi muwe very sharp. Watenda kazi muwe very sharp. Shatatatata. Dikabababababasa. Rabababababasanda. Rikabababababasata. Rikababababasata. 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 Rikababababasata.
Rikabababa, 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 rikabababa. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu nao watajinyenyekeza na kutubu na kugeuka, nami nitakumbuka maeneo waliozaliwa, nami nitakumbuka maeneo niliyozaliwa. Mungu anakumbuka maeneo ambayo ibada za kuweka wakfu zilifanyika. Mungu anakumbuka hayo maeneo ambayo ibada za watu kuwekwa wakfu, vitu kuwekwa wakfu, ardhi kuwekwa wakfu zilifanyika. Na anapokumbuka, na anapokumbuka, na anapokumbuka, anarabababababa, rabababababa, ananiambia anatuandaa ili aiachilie damu ya toba. Anatuandaa. Papa paya paya pea torobo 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 torobo. Rabababababa, rabababababa. Ikiwa watu wangu walioitwa watatubu, watatubu, watatubu. Kuna watu hata uelewi unatubu kwa ajili ya nini. Kuna watu hata uelewi unalia kwa ajili ya nini muda huu. Kuna watu hata uelewi you are crying for what? You are crying for what? You are crying for what? Robo soko takabata. Mungu anahitaji kuponya. Mungu anahitaji kuponya. Mungu anahitaji kuponya. Mungu anahitaji kuponya. Anahitaji kuponya. Anahitaji kuponya. Korobo sakataka terabasata. Ninaiona damu inaanza kwenda sasa. Naiona damu ya rehema inaenda. Naiona damu inaenda kwa haraka sana. Inaenda. Damu inaenda. Damu inaenda. I see the power of the blood. Naiona nguvu ya damu inaenda. Naiona nguvu ya damu inaenda. Naiona nguvu ya damu ya rehema inaenda. Naiona nguvu ya damu ya rehema inaenda. Korobobobo, korobobobobo, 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 korobobobobo. Naiona nguvu ya damu ya rehema inaenda kwenye mikono ya watu upande wa kushoto. Naona mikono ya kushoto, damu ya rehema inaenda. Kuna mikono ilizikwa ikawekwa wakfu. Kuna mikono, wasaidieni hao. Damu ya rehema imeenda. Damu ya rehema inaenda. Munkorokotaka, korakataka, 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 korakataka. Kuna watu 30 wako hapa, watendakazi mkae tayari. Na hao watu 30, unasikia hali sana ya kushika tumbo, unasikia hali ya uchungu sana. What is happening now? Ni damu ya rehema imeenda, inaenda, inaenda kwenye vitovu, inaenda kwenye vitovu, inaenda kwenye vitovu, inaenda kwenye vitovu. Wako 30, wasaidiwe, wasaidiwe. Damu ya rehema inaenda, damu ya rehema inaenda, damu ya rehema inaenda, damu ya rehema. Huku wako watano, upande huu wako watano, wako watano, wako watano. Damu inaenda, damu inaenda. The blood, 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 the blood of mass, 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 the blood, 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 the blood. This is between you and God. This is between you and God. This is between you and God. Damu inaendelea kuwainua hao 30. Damu inaendelea kuwainua hao 30. Kwa rabasakataka ketekataraboso kerababasakata kerabababa.
Sokoto, koroko, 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 koroko. Ninaona kichwa cha mtu, alafu juu ya kichwa chake nywele zipo, lakini kwenye ulimwengu wa roho ninaona kipara, ninaona kipara, ninaona kipara. Mungu ananiambia hawa waliwekwa wakfu hawa ili waolewe na machifu hawa, waliwekwa wakfu hawa ili waolewe na machifu hawa, ili waolewe na machifu hawa, waliwekwa wakfu ili waolewe na machifu, waliwekwa wakfu ili waolewe na wafalme, waliwekwa wakfu kwa ajili ya hayo matumizi. Lakini damu ya rehema inaenda, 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 inaenda kwenye ardhi, inaenda kwenye ardhi, inaenda kwenye ardhi, damu inaenda kwenye ardhi, damu inaenda kwenye ardhi, damu inaenda kwenye ardhi, damu inaenda kwenye ardhi. Ninaona wanawake saba, oh, wananyonyesha. Wanawake saba wananyonyesha. Mungu ananiambia hawa kwangu nikiwaangalia ninaona hawa ni prophetess, hawa ni nabii wa kike, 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 hawa ni nabii wa kike. Lakini kwenye viti vya familia waliwekwa wakfu kinyume na matumizi yangu, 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 kinyume na matumizi yangu. Watapataje kazi? Watapataje kazi nzuri? Watasaini vipi mikataba ya kazi yenye mishahara mikubwa? Watafanyaje biashara kubwa wakati wamewekwa wakfu, wakati wamewekwa wakfu, wakati wamewekwa wakfu, wakati wamewekwa wakfu kwa ajili ya miungu. Korabasaka, korabasaka, korobosaka. Lakini mimi Mungu wa haki leo ninashuka kwa ajili yao, ninashuka kwa ajili yao, nashuka kwa ajili yao, nashuka kwa ajili yao, maana naacha nao, maana naacha nao. Damu ya rehema inaenda juu yao, damu inaenda kwa ajili yao, damu inaenda kwa ajili yao. Tupo kwenye matengenezo, si matengenezo ya kawaida haya, si matengenezo ya kawaida haya. Baba korobo sokota, Baba keribo, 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 katata, tetete, tetete. Mungu ananiambia bado kuna wanawake ambao Mungu macho yao aliyaweka wakfu ili waone fursa kwenye biashara. Kuna wanawake Mungu aliweka wakfu macho yao ili waone fursa kwenye biashara, waone fursa sehemu mbalimbali, lakini madhabahu za familia haziruhusu. Wamewekwa wakfu waishi maisha ya ajabu, wamewekwa wakfu waishi maisha ya ovyo, wamewekwa wakfu wakae maisha yasiyokuwa na address, yasiyokuwa na location. Oh, damu ya rehema inapita juu yao, damu ya rehema inapita juu yao, damu ya rehema inapita juu yao. Nasikia jina Mese, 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 Mese. Na naona namba 3 juu ya hao wakina Mese. Naona wako watatu, wako watatu ndani yao. Hawa ni kabila la Yuda, hawa ni kabila la Yuda, ni kabila la Yuda, ni kabila la Yuda. Ila utaratibu uliharibika, utaratibu uliharibika, utaratibu uliharibika na maisha yao. Korobosaka, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita. Jesus, Jesus, you are here, my Lord. You are here, my Lord.
You are here my Lord today. Uko hapa uturehemu leo. Uko hapa uturehemu leo. Uko hapa utusamehe leo. Uko hapa uturehemu leo. Hatuna haki tunayojihesabia. Hakuna haki tunayojihesabia. Hakuna haki tunayojihesabia. Hatuna haki tunayojihesabia. Hakuna haki wala ubora tunayojihesabia zaidi ya kukusihi katikati ya ghadhabu. Kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka, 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 kumbuka rehema kwa ajili yetu. Kumbuka rehema kwa ajili yetu. Sisi ndio tuliosalia Bwana, ambao tunasimama mahali palipoharibika. Sisi ndio tunaosalia, tunaosimama mahali palipoharibika kwa ajili ya nyumba ya baba zetu, kwa ajili ya nyumba za mama zetu. Kuna watu mkono wa rehema unapita kwa ajili ya nyumba za mama zao, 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 kwa ajili ya familia, upande wa mama, upande wa mama, upande wa mama. Korobosaka hawaruhusu, hawaruhusu huo upande wa mama waga, hawaruhusu watu wavuke, watu wavuke, watu wavuke. Huo upande wa mama hawaruhusu watu wavuke, hawaruhusu watu wavuke, hawaruhusu watu wavuke. Huo upande wa mama hawaruhusu watu wavuke. Huo upande wa mama, ninaona watu 13 upande wao wa mama waga hawaruhusu watu wavuke, kwa sababu huo upande wa mama kuna mikoba ya kichawi, kuna mikoba ya kichawi, kuna mikoba ya kichawi. He Mungu uliye hai, katikati ya ghadhabu yako kwa habari ya mikoba ya kichawi, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka, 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 kumbuka. Wanavushwa hao, damu inaenda kwa habari ya mikoba, kwa habari ya mikoba, mikoba ya kiganga, mikoba ya kichawi, mikoba ya kiganga, mikoba ya kichawi. Jesus, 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 Shada, Jesus, Shandaka, G Kanara, G Sokotakaba, G Zandarabaza, G Sandaraboso, G Zandarabosa, G Zatarabosa, Tera Baba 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 Baba, G K Teria, G Zatarabosa. Damu ya rehema upande wa baba, damu ya rehema upande wa baba, damu ya rehema upande wa baba, damu ya matengenezo upande wa baba, upande wa baba, upande wa baba, upande wa baba. Ninaona, sijui kwa nini wanawake wanaonewa sana, lakini ninaona kuna mwanamke ameshika panga, kuna wanawake wameshika mapanga, lakini hayakati, lakini hayakati. Kumbe wamewekwa wakfu wasiwe watu wa kuanzisha vitu, wamewekwa wakfu wasiwe watu wa kuanzisha vitu. Na nyuma yako watu wengi wameanguka sana, nyuma yako watu wengi wamekwama sana, lakini hiyo damu ya rehema inaenda, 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 damu ya rehema inaenda, damu ya rehema inaenda, damu ya rehema inaenda, damu ya rehema inaenda, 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 inaenda. Nasi
Kia kuitwa na saa yako
kiyoku. Mungu ameanza kufungua Macho ya watu sasa. Kuna vitu Mungu anakuonesha, anakuambia sema hiki, tamka hiki, sema hiki, tamka hiki, sema hiki, tamka hiki.
Safiwe kwa
Watu macho yameanza kufunguliwa, unaambiwa tamka hiki, sema hiki, tamka hiki, sema hiki. Usiache, usiache, kisema mbele za Bwana. Damu ya rehema imetuzunguka, imewazunguka wanaume mahali hapa, imezunguka wanawake mahali hapa.
yako
Korobo sakata.
ikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Nasikia kuitwa kama nasikia kuitwa na sauti yako
Leo ni siku yako ya kukumbukwa, ni siku yako ya kukumbukwa. Endelea kuinua hiyo sauti.
nikasafiwe,
Korobo sakata ketaya basanda korobo sakataya ketaya bosa korobo saka.
safiwe ya kuangikwa kwako,
E Mungu aliye hai, rehemu e Bwana, rehemu, rehemu, rehemu e Bwana.
ya kuangikwa kwako. Nimesogea,
Jesus,
mtini pako, mtini pako.
Jesus, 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 Tara, Jesus,
Oh Bwana ni safi, oh ya kuangikwa kwako, ya kuangikwa kwako Bwana, nimesogea, hey, nimesogea
Jesus,
chini pako.
Jesus, Jesus, G Karabosa,
Oh,
Katarana, Kataramanda, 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 Keteria, Keteria, Ketea, Kete, Ketaya.
unisafi Bwana, unisafi Bwana, kuangikwa kwako Bwana, nimesogea, nimesogea chini pako, chini pako Bwana. Unisafi Bwana, unisafi Bwana, kwa damu ya kuangikwa kwako, ya kuangikwa kwako Bwana, nimesogea, hey,
Simama hapo ulipo. Kasoro ulioko pale mbele kwenye viti, simameni wote.
kitini pako Bwana, chini pako Bwana,
Mlioko mbele, endeleeni kukaa katika hali ya maombi. Damu ya Yesu inapita kwa ajili yenu.
Bwana unisafi, unisafi, nisafi, yeah.
Wakae.
Ya kuangikwa kwako Bwana, kweli tumesogea, nimesogea
Jesus.
chini pako Bwana, chini pako kweli unisafi Bwana, hey. Nisafi, yeah. Ya kuangikwa kwako, ya kuangikwa kwako Bwana, kweli
Wanawake wote shikeni matumbo ya uzazi, alafu weka hiyo sadaka kwenye tumbo la uzazi. Mungu ana kitu kwa ajili yenu. Wanawake wote shikeni matumbo ya uzazi, weka hiyo sadaka hapo. Weka hiyo sadaka hapo. Weka hiyo sadaka hapo. Weka hiyo sadaka. Wanaotapikwa walete mbele. Kuna vurugu itatokea hapa. Shika tu, weka mkono wako. Wengine mkiona weka tu mkono hapo. Kuna kitu kinafanyika. Atmosphere yetu ni ya matengenezo. Atmosphere yetu wasaidiwe pale mbele. Atmosphere yetu ni ya matengenezo. Saidia huyo anaopata shida vibaya. Haraka. Atmosphere yetu ni ya matengenezo. No, tuangalia online, hakikisha umekaa mahali ambako hata ukianguka hautaumia. Maana nguvu za Mungu zinapita kwenye matengenezo. Uweza wake unapita kwenye matengenezo. Wanawake na mabinti, shikeni matumbo ya uzazi. Shikeni matumbo ya uzazi. Mungu ananiambia kuna matumbo yaliharibiwa kalenda. Kalenda zinawekwa sawa. Kuna matumbo yaliharibiwa kalenda. Kwa damu ya rehema inapita kwenye hayo matumbo. Damu inapita, damu inapita, damu inapita, damu inapita, damu inapita. Damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita. Kuna matumbo ya uzazi yaliwekwa wakfu na Bwana. Yabebe viongozi, yabebe manabii, yabebe madaktari, yabebe wafanyabiashara, yabebe warabasata. Lakini madhabahu za familia ziliweka wakfu hayo matumbo. Zibebe mauti, zibebe mauti. Damu ya rehema inapita kwenye matumbo ya uzazi ya kina mama. Damu ya rehema inapita kwenye hayo matumbo, kwenye hayo matumbo. Damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita, damu ya rehema inapita. Orobo sakataka. Mungu anaondoa sumu iliyoko kwenye matumbo ya uzazi. Mungu anaondoa sumu katika matengenezo haya kwa damu ya rehema. Anarehemu hayo matumbo, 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 anarehemu hayo matumbo. Ninaona kuna mtu mama yake alipewaga dawa akanywa. Alipokunywa ile dawa, uzao wake wote ukawekwa wakfu kwenye madhabahu. Naona simba, ninaona simba. Na nyinyi uzao wa kike wenu wote mna hasira sana, mna hasira sana, mna hasira sana, hasira iko sana, hasira iko sana, mna hasira sana na kiburi, na hasira na kiburi, hasira, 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 hasira. Mliwekwa wakfu kwa namna hiyo, mliwekwa wakfu kwa namna hiyo, mliwekwa wakfu kwa namna hiyo. Korobo saka, korobo saka, korobo saka, korobo saka. Nyosha mkono wako juu sasa, nyosha hiyo sadaka yako juu. Kuna watu wameokoka kabisa, lakini Mungu ananiambia pamoja wameokoka, hata lugha wanayonena ni miungu, waga wanavuruga vinywa vyao, kwa sababu kwao waliwekwa wakfu kuabudu miungu. Hawakuweka wakfu waniabudu mimi, waliwekwa wakfu waabudu miungu, hawakuwekwa wakfu waniabudu mimi. Kuna watu mmewekwa wakfu mwabudu miungu, hamjawekwa wakfu mwabudu Mungu aliye hai. Kuna kitu kinapita, kuna kitu kinapita kwenye nafsi zao watu, nafsi zao, kuna kitu kinapita kwenye vinywa vyao, kuna kitu kinapita. Uhuru wao wa ibada ulioharibiwa, damu ya rehema inapita juu ya ibada, juu ya ibada, juu ya ibada, juu ya ibada. Pamoja unanena kwa ndimi, pamoja unanena kwa lugha, lakini waliharibu iko kitu kiliharibiwa na miungu, kiliharibiwa na miungu. Kwani hamruhusiwi kuinua ibada kwa Mungu? Hamruhusiwi kuinua ibada kwenu, hamruhusiwi kuinua ibada kwa Mungu aliye hai. Kwenu hamruhusiwi kuinua ibada kwa Mungu aliye hai.
Damu ya rehema inaenda katika chumba cha ibada, katika chumba cha ibada, katika chumba cha ibada, katika chumba cha ibada. Sema kwa damu ya rehema, sema kwa damu ya rehema, niko mbele ya uso wako Bwana. Imeandikwa, ikiwa watu wangu uliowaita kwa jina lako watatubu kwa kunyenyekeza mbele ya uso wako na kuacha njia. Mungu, nimeokoka, nimeitamka kweli kwenye maisha, lakini kuna vitu haviinuki, haviendi. Kuna ibada nayoipenda niinue mbele ya uso wako, lakini katika lango la ibada walituweka wakfu tuabudu miungu mingine. Ndio maana uhusiano wangu na wewe una changamoto nyingi. Ndio maana adui ameniwinda kila itwapo leo, adui ameniwinda kila itwapo leo, lakini leo ninasimama mahali palipobomoka, ile damu ya rehema iende kwenye chumba ndani ya moyo wangu, kwenye chumba kinachoitwa ibada, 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 ibada. Kila ibada zao walizozinua, kila ibada zao walizozinua kwa maagano ya sadaka, kwa maagano yao waliinua ibada, ibada za miungu, ibada za miungu, ibada za kichawi, ibada za kiganga. Lakini leo Baba, ninatambua wewe ni Mungu mwenye wivu, maana imeandikwa tusiabudu miungu mingine, tusiabudu miungu mingine, tusikimbilie miungu mingine isipokuwa ni wewe, isipokuwa ni wewe. Nyumba yetu waliabudu, nyumba yetu walijikabidhi kwenye miungu mingine, kwenye miungu mingine, kwenye miungu mingine. Tuliwekwa wakfu kwenye miungu mingine, tulikabidhiwa kwenye miungu mingine, tuliwekwa wakfu kwenye miungu mingine. Lakini leo Bwana, nafsi yangu inageuka. Ewe nafsi yangu, geuka kwa Bwana, geuka kwa Bwana, geuka kwa Bwana, geuka kwa Bwana. Nafsi yangu inageuka leo katika uhuru ulioondolewa, katika utumwa wa ibada. Ninakusihi Bwana, ninakusihi Bwana, rehemu, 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 rehemu e Bwana, kule tulipo hapa, tulipotaja miungu, ule tulipokabidhiwa tukiwa tuna ufahamu, kule tulikowekwa tukiwa na ufahamu, walikoinua ibada zao ambazo zimetuzuia. Napojaribu kutengeneza, naposikia sauti yafanya hivi, tenda hivi, nenda hivi, ninashindwa kuvuka, nashindwa kuvuka kwa sababu ibada ilifungwa na siruhusiwi kukuabudu wewe. Kuna kiwango cha ibada wamenizuia, kuna kiwango cha ibada wamenizuia, lakini leo nararua mavazi yangu, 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 nararua mavazi yangu. Ninakugeukia wewe Bwana, ninakugeukia wewe Bwana, ninakugeukia wewe Bwana, ninakusihi Bwana, katikati ya ghadhabu kumbuka rehema kwa habari ya ibada, kumbuka rehema kwa habari ya ibada, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Inua mikono yako juu kabisa. Mkono wa kulia weka kwenye moyo wako. Nguvu za Mungu zinapita hapo ulipo. Ni ajenda ya kiibada, ni ajenda ya kiibada. Hatujagusa hata vitu vingi, ni ajenda ya kiibada. Nyosha huo mkono wako juu, mmoja weka kwenye moyo wako. Wakati naongoza ile ombi, ndani yangu Mungu akaniambia kuna watu wananiomba sana na wananitolea sana sadaka, ila uso wangu uko mbali sana na wao. Alafu ananipa lile neno la kwenye Kumbukumbu la Torati ya kwamba mwana wa haramu asiingie mkutanoni mwa Bwana, hata kizazi cha 10, hata kizazi cha 10 wasiingie hao wa Moabu na Waedomu, kwa kuwa hawakuwalaki wana wa Israeli. Mungu ananiambia kuna familia ambazo, kuna koo ambazo zina ugomvi na Mungu kwa sababu ya makuhani wake. Zina ugomvi na Mungu kwa sababu ya makuhani wake. Sijui hao mapadri walifanywa nini kwenu. Sijui hao wachungaji walifanywa nini kwenu. Sijui hao wainjilisti walifanywa nini kwenu. Sijui hao wana maombi walifanya nini kwenu. Sijui walitukanwa, sijui walipigwa, sijui walifanywa nini. Lakini Mungu ananiambia kuna familia alizikataa kwa sababu hiyo. Lakini kwa sababu uko hapa, kuna watu Mungu anawahudumia sasa. Mungu anaondoa iko kiambaza, anaondoa iko kiambaza kilichozuia ibada zao, anaondoa iko kiambaza kwa damu ya rehema, kwa damu ya rehema anakiondoa, kwa damu ya rehema anakiondoa, kwa damu ya rehema anakiondoa, kwa damu ya rehema. Sema narudi kwako Bwana kwa uchungu na maumivu. Sema rehemu kila damu, kila kafara, kila sadaka iliyopelekwa kwenye ibada ambazo si za kwako. Sema rehemu kila fedha iliyokabidhiwa kwenye madhabahu na nafsi zetu zikakabidhiwa kwayo kwenye hizo madhabahu. Ninainua sadaka hii nilionayo, rehemu Bwana, maana kila napokukimbilia wewe kuna zuio nalonizuia la ibada zilizoinuliwa katika haki ya sadaka, kwa ibada zilizoinuliwa kwa nguvu ya sadaka, na tukakabidhiwa kwenye hiyo miungu kupitia sadaka, tukakabidhiwa kwenye hizo madhabahu kupitia sadaka. Nimeinua sadaka hii leo, nimeinua sadaka hii leo, nimeinua sadaka hii leo. Rehemu kila sadaka iliyoinuliwa kwenye hizo madhabahu, upande wa baba, upande wa mama, rehemu e Bwana kila sadaka zilizoinuliwa, kila sadaka zilizoinuliwa, kila sadaka zilizoinuliwa, kila sadaka zilizoinuliwa kwenye hizo madhabahu, kwenye hizo madhabahu, rehemu.
Bwana, kila sadaka zilizoinuliwa kwenye hiyo madhabahu kwa damu ya Yesu. Inua sadaka yako juu. Tolea tu kimya kwa huyu Mungu. Ninaachilia dakika 5 za ukimya, afu Mungu atakuwa anafanya vya kwake na wewe. Inua sasa hiyo ibada kwa Mungu. Mimi dakika hizi 5 nakaa kimya. Wewe funika tu macho yako, hata usiseme chochote, inua tu juu. Mungu ananiambia anafanya matengenezo na nyumba za watu hapa. Anafanya matengenezo na maisha ya watu hapa. Anafanya, anafanya, anafanya. Wewe inua tu juu, inua tu juu. Amenipa dakika 5. Anafanya na wewe. Nataka uone sasa nguvu ya dhabihu ya kiibada inapoinuliwa katika matengenezo. Kuna watu wa mkono ulioshika sadaka hautatulia. I attach your hand with the blood of Jesus. I attach your hand with the blood of Jesus.
Tajiri huyo, tajiri huyo, tajiri huyo, tajiri huyo ni tajiri sana jamani, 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 nyota yake.
Kombolewa, oh, kombolewa na damu ya oh, olewa, mimi mwana wake Kombolewa, kombolewa, na kombolewa, kombolewa. Ah, mimi mwana wake, oh, kombolewa, lewa, kombolewa na damu yake, kombolewa na damu yake, kombolewa,
Simama hapo ulipo.
mimi mwana wake kweli.
Simama hapo ulipo. Nyosha sadaka yako juu. Leo ni hatua ya kwanza ya matengenezo. Kesho nitaomba na kila mmoja. Kesho nitaomba na kila mmoja. Na nahitaji kesho tuna muda wa kutosha. Ibada yetu itaanza saa 8, sio saa 9 tena. I'll pray. Nitaomba na kila mmoja. Leo ni hatua yetu ya kwanza ya matengenezo. Kesho tutakuwa tuna hatua nyingine tena. Nyosha mkono wako juu. Sema, e Baba, lini utapita kwangu? Lini utapita kwangu? Nataka nikuone Yesu. Lini utapita kwangu? Imba lini
Lini utapita kwangu? Lini utapita? Lini utapita? Nataka
taka muone
Yesu, lini utapita kwangu? Lini utapita? Lini utapita? Oh, lini utapita kwangu?
Shandarabasanda korobo sandarabasanda.
Nataka nikuone Yesu, lini utapita kwangu? Bwana, lini utapita kwangu? Utapita kwangu. Oh, utapita kwangu Bwana.
Utapita kwa
Nataka
taka nikuone Yesu,
wewe Yesu, lini utapita, utapita Bwana, ni lini utapita? Nataka nikushuhudie Bwana.
utapita kwa
Bwana, ni lini utapita kwangu?
lini utapita kwa
Utapita kwa wewe, nataka Bwana nikuone wewe Yesu, wewe utapita kwangu Bwana, ni lini utapita kwangu?
taka utapita kwa
We Yesu, we Yesu, we utapita kwangu Bwana, nataka nikuone we Yesu, we Yesu, we lini utapita kwangu Bwana? Utapita kwangu
oh Yesu,
we Yesu, we Yesu,
Kuweka kituo chako, na kuweka kituo chako, na kuweka kituo chako.
Nataka Bwana nikuone.
Nataka nikuone Yesu.
Utapita, ni lini utapita kwangu Bwana?
Lini utapita kwa?
Ni lini utapita kwangu Yesu?
Lini utapita kwa?
Utapita. Nataka
Nikuone Yesu.
Yesu, utapita, ni lini utapita kwangu? Utapita
Lini utapita Baba?
lini?
Lini?
Utapita kunigusa, kuniponya, kunifariji.
Lini? Niko hapa, niko hapa, niko hapa, niko hapa.
We Yesu, we Yesu, hey,
Nataka mtoto, niko hapa.
we
Nataka kazi, niko hapa. Nyumba yetu imelemewa, niko hapa.
utapita, ni lini, ni lini Bwana?
Lini Baba, lini? Lini?
Utapita, utapita, ni lini Bwana wangu Yesu?
Shandarabasanda.
Nataka nikuone wewe
Oh, lini utapita kwangu? Lini utapita kwangu Bwana?
Yesu Bwana, utapita, utapita, ni lini, ni lini Bwana?
Uweke kituo, maana nataka kituo chako kikae na mimi, kikae na mimi. Nataka kituo chako kikae na mimi.
Lini utafuta machozi yangu?
Nataka kituo chako kikae na mimi. I want to experience you, God.
Lini utafuta kilio changu? Nataka nikuone Yesu, utapita, nataka nikuone Yesu, nikuone we Yesu,
Lini utapita kwa?
utapita.
Nyosha mikono yako juu.
Lini utapita kwangu Bwana? Utapita kwangu lini?
Nyosha mikono yako juu.
Utapita kwangu Bwana, utapita kwangu.
Jesus, Jesus, Jesus.
Nataka nikuone Yesu, lini utapita kwangu?
Nyosha mikono yako juu. Baba, tumekupa ibada. Leo ni sehemu ya kwanza ya kutoka. Kesho ni sehemu ya pili kuanzia saa 8. Baba Mungu aliye hai, najua leo umeanza kuweka vituo kwenye mioyo ya watu, maana hautatupita tena, hautatusahau tena. Pokea sadaka hizi mbele ya uso wako, pokea dhabihu hizi mbele ya kiti chako cha rehema. Bwana akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Mpe Yesu makofi ya shukrani. Asante.